Ndio anampata Raheli. Sasa aambiwi kwamba muache huyu Lea, hapana. Lea ni mke wake, Raheli ni mke wake. Na Raheli alipokuwa anatolewa na yeye, baba akasema, sikiliza, usigelo wake huwezi kumwacha hapa, anaitwa Bila, utaondoka na Bila naye. Sasa ngoma inakuja wakati hawa wanataka kuzaa, wanataka kuzaa. Lea hakuchelewa kuzaa, Mungu alimsaidia kwa sababu ya udhaifu wake wa macho akazaa haraka. Raheli kwa sababu ya urembo wake na uzuri wake na kujisikia na kujionaona, maandiko yanasema Mungu alichelewesha kizazi. Alipochelewesha kizazi na yule dada mkubwa alikuwa anafyatua kama panya. Yaani baba akigusa tu tayari tumbo, akigusa tumbo, akigusa. Sasa huyu ambaye ni halali mdogo anayependwa na Yakobo akawa azai. Kwa hiyo utaona kwenye maandiko huku mbele kwamba anamfuata Yakobo. Sasa amepanic Raheli. Amepanic, anamwambia, inakuwaje mimi sizai, nataka mtoto. Yakobo anamwambia Raheli, unanishtumu mimi nimekuwa Mungu? Mimi nimekuwa Mungu kutoa watoto? Akapoa kidogo. Baadaye akamwambia, sikiliza, spidi ya mwenzangu ni kubwa, naomba uingie kwa mjakazi wangu Bila unipatie mtoto. Mawazo aliyokuwa nayo Sara kwa Ibrahim. Tuvunje misingi tusivunje? Anamwambia naomba uingie kwa Bila, Bila akuzalie mwana, au wana watakuwa wa kwangu mimi, nisaidie. Akasema hamna shida. Yakobo akaingia kwa nani? Kwa Bila. Sasa nimekucholea hapa, angalia mchezo ulivyokuwa unaenda. Alipomwoa Lea ambaye ndio nimeandika hapa dada mkubwa au mke wa kwanza. Ni dada mkubwa au mke wa kwanza, kwa sababu alikuwa Lea na Raheli. Raheli ni mdogo, Lea ni mkubwa. Alipompata tu pap, yani ile siku ya kwanza alivyosukumiwa tu na mzee Labani mle ndani, ambavyo haikuwa halali kwa sababu sio alikuwa anamtaka, mimba ikaingia. Mtoto wa kwanza akaitwa Ruben. Hapo ndo anaanza makabila ya Israeli au makabila ya Yakobo. Nimekwambia kizazi cha Ibrahim hadi makabila 12 ya Israeli. Akazaliwa Ruben. Hajakaa sawa sawa, Yakobo kazama tena kwa Lea, akapata mimba, akamzaa Simon. Hajakaa sawa, Yakobo kazama tena kwa Lea, akamzaa Lawi. Sasa hapo kwenye Lawi hapo ndio Wakristo wengi mnajua. Tutaenda vizuri, nisikilize tu vizuri. Na msipi wana wa Lawi, wana wa Lawi, makuhani, ngoja twende vizuri hapa, tutaelewana. Sawa? Akamzaa Lawi. Hajakaa sawa sawa, kazama tena kwa Lea, akampata Yuda. Yuda uwe hai. Alipompata watoto wanne wamezaliwa. Sasa Raheli akapaniki. Raheli akafanya nini? Akapaniki, akasema dada anafyatua mno. Anafyatua mno, anazaa sana. Ninaomba na mimi Bwana ingia, tembea na usigelo wangu, nataka watoto mimi. Mungu amenifunga, tumbo langu halizai, naomba zama kwa house girl. Wakizaliwa watoto watakuwa wa kwangu. Kwa hiyo haraka sana Yakobo akasema nimesogezewa nyama, kaingia haraka kwa Bila. Hapo hamna mjadala. Kaingia kwa Bila akazaa watano, akapata dume kwa house girl, akamwita Dani. Kabila hilo la Israeli. Nani akaitwa? Nani? Dani. Alipompata Dani akasema kumbe Kuzuri kwa house girl. Akaonja tena house girl akashemba nyingine, akazaliwa Naftali. Kwa hiyo hapo unahesabiwa uzao wa Yakobo. Tunasema Ruben Yakobo, Simon Yakobo, Lawi Yakobo, Yuda Yakobo, alafu kwa mjakazi wa Raheli nani? Dani Yakobo, Naftali Yakobo. Hapo Raheli alikuwa anatafuta ku-equalize kwamba kama Raheli, kama dada yangu ana wanne, angalau na mimi nina wawili, hata kama sikuzaa mwenyewe. Of course by that time Yakobo wake ilikuwa ni advantage, anaongeza uzao, ukoo unaimarika. Amen. Sasa Lea naye alipoona kijakazi wa Raheli anazaa, akasema haiwezekani. Akasema haiwezekani, kwani mimi nina makosa gani? Akamwambia mzee Yakobo, Yakobo, nina makosa gani? Huyu hapa huyu hapa mfanyakazi wangu mie. Kama mimi nanyonyesha na mimi nataka niongeze, ingia kwake na mimi unizalie wana. Swali linakuja hapo, mwanaume kaoa, mwanaume kaolewa. Hapo wanawake wamemoa mwanaume hapo. Tunaomba wewe, yani sisi tuzae tu na wewe, kwetu sisi wenyewe na kwa wafanyakazi wetu. Alipoambiwa na Lea namna hiyo, na hataki kumkwaza bibi mkubwa, vile vile ambavyo Ibrahim hakutaka kumkwaza Sara bibi mkubwa, alipomwambia mme wangu, muda wangu unaenda, humu ndani kuna Hajiri, kuna house girl Misri, si uingie kwake tupate mtoto. Ibrahim akasema kama umeruhusu sawa, naenda. Nyie mkiona wakati mwingine house girl wanakuwa na kasi ndani, msishangae. Kuna wengine wanajikasisha wenyewe, yani wanajipa spidi wenyewe, lakini wengine wana support za wazazi. Unashangaa tu mara kapita, baba unataka juisi aina gani? Wewe juisi aina gani? Mamako si aniulize mie. Wewe juisi nyingine unaitakia nini? Eh? Mara katoka ghafla, mama mwenyewe anatoka kwa usigelo anasema, mwanangu na wewe mbona sikuelewelewi siku hizi, wenzako wanapendeza pendeza, vaa vaa vizuri basi. Hivi unajisikiaje kutokea tokea kwa mme wangu? Yaani unatokea tokea mchafu mchafu, wewe unavaa vizuri. Unamtengeneza apendeze mbele ya mmeo. Unataka baba afanye comparison kwamba kuna dada wa nyumba na mama hapa, sasa mbona kama wanafanana? Wanafanana mibinuko na mitembeo yao. Mna ajenda gani huko ya siri? Mimi nawafunza tu, lakini Paulo alisema mimi naongea habari za Kristo. Kwa habari ya ndoa hiyo ni siri kubwa. Ni siri kubwa, ni mambo ya watu wenyewe ndani. Na katika siri hiyo kuna vitu vingine vinarithiwa huku juu. Vinarithiwa huku juu. Hapa katikati hapa tumeona kuna usalama, hamna fujo, lakini kwa mjukuu hapa fujo zikaanza. Ni roho inakuja automatically. Inafanana kabisa kama sio na baba na babu. Wewe unashangaa tu, unakuwa rafiki sana wa wadada na wewe ni mvulana. Wewe mwanaume, muangalie baba yako mzazi au muangalie babu yako, the way alivyo charming kwa wadada. Akifika maeneo kama ya saluni haondoki tena, saluni za kike. Hamjambo hapa, mnaendeleaje? Kwa kweli naona mabinti mnapendeza sana. Kona na kijana kana kenyewe hivyo akitokea kama kako shule naye kanaanza, yani marafiki zake wa karibu sana ni wadada. Uwe hai. Uwe hai. Sasa Yakobo akamtii Lea, akaingia na yeye kwa Zilpa, ambaye Zilpa alikuwa ni house girl wa Lea, kijakazi wa Lea. Alipoingia kwake akaongeza mtoto wa saba kupitia kijakazi, akamwita Gadi. Gadi ni mtoto wa house girl wa Yakobo. House girl wa nani? Wa Lea. Alipoona amezaa bila shida, akamtia moyo mme wake, akasema angalau na mimi wawili kama mdogo wangu alivyopata Lea. Yakobo kaingia tena kwa Zilpa, akampata mwingine wa nane, akamwita Asheri. Kwa hiyo Yakobo automatically akawa na wanawake wanne. Eti uu. Hebu sema uu. Tamu mbaya. Wewe ndio unasema. Mimi nakufundisha maelekezo tu hapo. Sema amen. Tutajua mahali pa kuvunja na kubomoa. Akawa na wanawake wanne. Wawili ni wale walioonekana kama halali, walioonekana kama, na wale wawili wengine ni wale mahouse girl ambao dada na mdogo mtu waliamua kushindana kupata watoto kupitia mahouse girl wao. Kwa nini uzae na house girl wa mdogo wangu na mimi usinipe? Na mimi nataka na house girl, na mimi uzae na house girl wa mdogo wangu. Mvuto huu aliokuwa nao Yakobo haukutokea from nowhere, wala haikuwa influence ya mzee Laban, wala haikuwa influence ya Lea au ya Raheli. Ilitoka kwa nani? Kwa nani? Kwa nani ambaye alikuwa ni nani yake Yakobo? Babu. Alikuwa babu. Halo? Sasa wewe unaweza kuanza kuhoji, hey, mambo yasa yanakuaje, inakuwa kuaje, wanaharamu wapotee. Tuna mambo mengi sana ya kuongea wanadamu. Last time nishawahi kuwafanya nikamwambia hivi, kama mmekutana nje na mdada mkapata mtoto, huyo mtoto sio haramu. Makosa mmeyafanya nyinyi, lakini mtoto sio haramu. Achukuliwe mtoto, mumpokee na mumhudumie vizuri kabisa, msimtupe wala msimtenge. Ana kosa na ujui kesho atakuwa nani. Wengi tunazaliwa kiajabu ajabu sana. Wazazi hawajafunga ndoa, wamekutana tu katika starehe zao, tumbo mtoto. Baadaye ndio yeye anataka tubariki ndoa na nini, lakini wengine ndio hivyo wanazaa huko afu hawakai na wale waliozaa nao, wanakwenda kuolewa na wengine. Ni kosa kubwa sana kumfukuza au kumtenga huyu mtoto, kwa sababu ujui atakuwa nani kesho. Hawa wameingia katika orodha ya makabila 12 ya Israeli. Sikiliza. Sikiliza. Watoto wa Lea, watoto wa kijakazi wa Lea Zilpa, watoto wa Raheli, watoto wa kijakazi wa Raheli Bila, wanaingia katika makabila 12 ambayo Mungu anayajua. Nimekuwekea alama nyekundu kwa makusudi kwamba tofauti iliyopo ya hawa ambao ni original ambao Mungu anafahamu na hawa ambao wakubabatiza babatiza maagano, mafanikio mbele, grace wanayokuwa nao inatofautiana. Sema amen. Inakuwa tofauti. Angalia uzao wa Lea. Uzao wa Lea unampata Ruben hapa. Amen. Unampata Ruben, unampata Simon, unampata Lawi, kuna Yuda. Siendi kwa series kwamba wanne watano kula, naangalia tu uzao wa Lea. Unampata Isakari, unampata Zabulon. Amen. Katika uzao wa Lea alibahatika kumpata kabinti yaka kamoja kanaitwa Dina. Sasa katika rekodi za kibiblia na culture za Waebrania au Israeli, Wanawake walikuwa hawahesabiwi, watoto walikuwa hawahesabiwi. Ndio maana wakati wa Yesu alipolisha watu 5,000, wale 5,000 walihesabiwa wanaume tu, watoto, wanawake walikuwa hawahesabiwi. Ni wao utaratibu wao. Ndio maana hapa nimekuwekea, nimemwandika kwa kalamu nyeusi, kwa maka peni nyeusi, kuonyesha kwamba huyu hatambuliwi hata katika makabila 12. Huyu anatakiwa kuwa 13. Dina anaitwa Dina, lakini Dina hapa hatambuliwi, hayupo. Tungeweza kusema ni makabila 13 ya Yakobo au ya Israeli, lakini Dina kwa sababu ni mwanamke hahesabiwi, hayupo. Aliolewa akazaa, lakini hakuna kumbukumbu lake. Uwe hai, uwe hai. Sasa angalia vitu hivi. Katika uzao wa Lea, mtoto wa tatu aliitwa Lawi. Wa kwanza Rubeni, wa pili Simoni, wa tatu anaitwa Lawi. Katika uzao wa Lawi tukampata nabii mkuu Musa, Moses, mwaka 1300 kabla ya Kristo. 1300 kabla ya Kristo. Uzao wa Lea, Lea ambaye alisukumwa kiaina na mzee Labani kwa Yakobo. Ungeweza kusema dhambi kubwa, ubaya umeingia. Kwenye ule ubaya ule anapatikana nani? Nabii wa kuokoa taifa, nabii wa kugawa bahari ya Shamu, nabii wa kumshikisha adabu Farao, nabii aliyefanya miujiza mingi ambaye mpaka analala mauti, kaburi lake halijulikani wala mwili wake hakuwa anayejua ulipelekwa wapi. Uwe hai, uwe hai. Anapatikana hapa Musa mwaka 1300 kabla ya Kristo, lakini chini yake mwaka 1000 kabla ya Kristo wana wa Lawi wanashika nafasi. Wana wa Lawi, wana wa Lawi wanatokana na Lawi huku, wanatokana na kizazi cha Lea, kizazi cha Lea kwa baba mmoja anaitwa Yakobo au Israeli. Mtoto wa nne, oh sorry, huyo mtoto wa tatu Lawi, katika mgawanyiko wa Musa hapa anatokea Aruni pembeni. Uzao wa Lawi umepatikana Aruni, na unafahamu Aruni alikuwa ni ndugu na Musa. Amen. Kwa sababu katika wana wa Lawi wanaotambulika hapa katika kizazi cha kinabii Musa, Aruni alafu na Miriam. Miriam alikuwa ni dada yao. Amen. Miriam alikuwa ni dada. Alafu Aruni, Musa. Naona hata Musa walipokuwa wanataka kumuua katika ile nchi ya ugeni, alikuwa ni Miriam ambaye alimuokoa nani? Musa. Kwa sababu mama yake alimtia kwenye kitenga, akamwambia sasa fuatilia kwenye maji uone ndugu yako anaenda wapi. Kwa hiyo akafuatilia kwenye mto, kinaelea kitenga mpaka kule mbele. Mwana wa Farao alikuwa anaosha mwili kule bichi, akamwona, akamchukua mtoto, alafu akamwambia mama, amechukuliwa kule. Mwana wa Farao alipomuona Miriam akamwita, akamwambia, ehe, unasemaje? Anasema kuna Mwebrania mmoja alikuwa anazaa, alafu mtoto wake walimuua wale wakunga, maziwa yake yanatoka, tunika kuitia akunyonyeshee huyu mtoto kama umempenda. Akamwambia kamuite. Miriam akaenda akamuita mama yake mwenyewe Musa, akaja kumnyonyesha Musa kwenye nyumba ya Farao. Kwa hiyo Miriam, Aruni, Musa walikuwa ni ndugu, lakini wametokana na Lawi. Lawi aliyezaliwa na Lea aliyechomekewa kwa Yakobo na baba yake mzazi mzee Laban, kwa sababu tu mzaliwa wa kwanza. Lakini hapa kwa Aruni ndo tunapata uzao wa Sadoki. Sadoki ndio waliokuja kutengeneza kitheolojia group au dini inayoitwa Masadukayo. Masadukayo wanatokana na chimbuko la Wasadoki. Ni kati ya dini tatu zilizokuwa na nguvu nyakati za Biblia. Tunazungumzia waandishi, Mafarisayo na Masadukayo. Hawa walikuwa wanatofautiana sana katika doctrine zao.
na misimamo yao ya imani. Hao wanaamini kiama ya wafu, hao waamini kiama ya wafu. Hao wanaamini ufufuo, hao waamini ufufuo. Uwe hai. Kwa hiyo kwa Aruni wakapatikana Sadoki, uzao wake. Sadoki hapa tunapata Masadukayo, lakini katika uzao wa Sadoki tunapata makuhani wakuu. Kwa hiyo uzao wa Sadoki au Masadukayo tunapata makuhani wakuu. Makuhani wakuu ni uzao wa Masadukayo, uzao wa Sadoki. Mwambie mwenzako tuko darasani kidogo leo. Mwambie tuko darasani kidogo leo. Lakini darasa la ukombozi, sawa? Uwe hai. Uwe hai. Sasa tunaona hapa historia ya Lea inakatika hapa na uzao wake huu. Amen. Unakatika hapa na uzao wake huu. Sasa mtoto wa nne wa Lea ni Yuda. Na katika Yuda hii bado inatajwa hata katika ramani yako ya Biblia, ni kamji kadogo sana ambako hata hatukutegemea kama mji ule ungekuja kukuzwa na mtu anayeitwa Yesu. Yuda huyu ndipo alipotoka Mfalme Daudi, kwenye uzao wa Yuda. Mfalme Daudi akiwa na miaka 16, chimbuko lake ni Yuda, kabila ya Yuda. Ona Yesu mnamuita Simba wa Yuda kwa sababu ni chimbuko, ametoka katika ukoo wa Yuda. Lakini Yuda mwenyewe ni huyu, ni mtoto wa Lea ambaye baba yake ni Yakobo. Kwa hiyo hapo unampata Mfalme Daudi, lakini hapa pia unampata Mfalme Suleiman kwenye huu uzao wa Yuda huu. Yuda Mfalme Daudi, Yuda unapata Mfalme Suleiman, lakini chini hapo unapata wafalme wa Yuda. Wafalme wa Yuda. Nikisema wafalme wa Yuda, maana yake walikuwa wanakuja wanaondoka, wanakuja. Ukisema maraisi wa Tanzania, maana yake utamzungumzia Nyerere ameondoka, Mwinyi ameondoka, Mkapa ameondoka, ameingia Kikwete naye ameondoka, ameingia Magufuli na yeye lazima tu ataondoka, atakuja mwingine ataondoka, hivyo. Kwa hiyo tunasema katika Yuda hapo, katika Yuda hapa tunapata wafalme wa Yuda, wafalme wa mji wa Yuda, ambapo mwenyewe ni huyu Yuda mtoto wa Lea. Uwe hai. Uwe hai. Kwenye wafalme wa Yuda hapa chimbuko likatoka akapatikana Yesu. Yesu aliyezaliwa na Mariamu. Mariamu ametokea kwenye ukoo wa Yuda. Yesu ni wa ukoo wa Yuda. Wa ukoo wa nani? Wa Yuda. Ukiacha tafsiri ya upande wa kwanza wa shilingi Mungu, upande wa pili ni mwanadamu. Kwenye binadamu ametoka kwenye ukoo wa Yuda. Ndio maana nikamwambia anaitwa Simba wa Yuda. Simba wa Yuda maana yake anatoka kwenye ukoo wa Yuda, ni giant, ni mkubwa, ni mfalme wa falme katika ufalme wa Yuda. Uwe hai. Uwe hai. Yaba Simba wa Yuda anaunguruma, Simba wa Yuda anaunguruma, akiunguruma walevi waokoka. Okoka. Hizi nyimbo zetu hizi. Uwe hai. Lakini this is the meaning. Bwana asifiwe sana. Uwe hai. Sasa utaona kwa nini nilikuwa nimewekea niliandika kwa maka peni nyekundu. Njoo kwa Raheli ambaye ni kipenzi cha Yakobo. Kipenzi kanyimwa watoto. Kanyimwa watoto. Baada ya kushikishwa adabu Lea kwa uzuri wake na Mungu, kwa sababu mwenzake alizaa, yani ni kama walikuwa wanapishana, mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Lea akalazimisha mume wake aende kwa house girl, akampata Dani. Wa sita tena Lea akalazimisha aende mume wake kwa house girl, akampata Naftali. Akajua labda nitapata mimi zamu yangu, hamna kitu.
Ndio kwanza Mungu akaleta kwa Zilpa, house girl wa Lea, akapata wa saba, akamwita Gadi. Akapiga mwingine wa nane, akampata Asheri. Hey! Anazidi kuchanganyikiwa Raheli. Mimi inakuwaje? Wakati amefika wa nane, Lea akashika mimba ya wa tisa, Isakari. Ungekuwa wewe unachanganyikiwa, hivi hii ndoa nimeingia kwa makusudi au kwa bahati mbaya? Ni Mungu ametaka, nimekosea. Hajakaa sawa sawa 10, Lea kapiga Zabulon. Kwa Lea ni wa sita, lakini kwa Yakobo mtoto wa 10. Anawapata mbali na yule aliyekuwa anampenda. Aliyekuwa anampenda hamna kitu. Dakika za mwisho ndio mama, Mungu kamfungulia macho, tumbo limeachiliwa, kanyooka dada. Yusufu kaingia. Yusufu ambaye alikuja kuwa waziri mkuu Misri. Yusufu ambaye alichenji historia ya wana wa Israeli, aliyemkomboa baba yake katika njaa. Huyu mzee Yakobo akiwa mzee, ndugu zake walitumwa hawa waende katika nchi ya Misri wakatafute chakula, na yeye akawagundua. Lakini kumbuka, ndio huyu ambaye jamaa hawa kwa hila zao walimuuza utumwani, kwa sababu jamaa lilikuwa na maono balaa. Akipotea tu hivi kaota ndoto, jamani, nimeota ndoto nyota 12 zimeniangukia, afu zinanisujudia mimi. Akasema hizo 12 ni kina nani kama sio sisi huku? Hajakaa sawa sawa, jamani, nimeota ndoto nyingine, tulikuwa shamba tunafunga miganda. Miganda ni yale matita ya nani ya mavuno, kama ni ngano. Ushawahi kwenda kwa mfano nichukulie nchi kama za tuliendaga kipindi fulani Sudan, nani Sweden. Kuna kipindi huwa wanakata yale manyasi ya ng'ombe alafu wanayafunga funga hivi kama mizigo fulani, kama marobota ya nani ya mitumba. Kwa hiyo kwenye mavuno ile wanafunga ndio miganda. Sasa jamaa anawaambia wenzake, nimeota ndoto, tulikuwa shambani tunafunga miganda, lakini miganda 12 kaninamia mimi. Jamaa wakashtuka wakasema utashika adabu. Sema huyu jamaa anavyoonekana. Alafu akaenda akamwambia mpaka na baba yake, baba nimeota ndoto. Baba yake akamwambia, hiyo ndoto usimhadisie ndugu yako yoyote. Kumbe tayari kashahadisia kwa ndugu zake. Siku ya siku wamechelewa ndugu zake kurudi makazi, baba anamtuma Yusufu, anasema kaangalie ndugu zako kama wako salama, ukuta wameliwa na simba, wapelekee na chakula. Akampa na bisi. Wakati anapeleka, jamaa wakamwona kwa mbali anakuja yule, wakasema ehe, mmemwona nani muota ndoto huyo? Leo na iwe siku yake ya mwisho leo. Wivu au kuanzia leo. Ukiota ndoto, ukiwa na maono ya mambo yako fulani makubwa, jifunze kuficha, ikiwezekana mwambie Suguye peke yake. Usizani kila mtu anapenda kesho yako. Usizani kila mtu anataka ufanikiwe. Hata kama ni ndugu yako wa kuzaliwa, kuwa naye makini pia. Jamaa wakamwona anakuja. Mmoja akasema tumuue huyu leo, tumuue. Aliyemsaidia ni huyu jamaa Ruben, mtoto wa mama mkubwa. Jamani, tusimuue. Tukimuua mkumbuke baba anampenda sana Yusufu, na mapenzi ya Yakobo kwa Yusufu ni kwa sababu ya mama pia. Itakuwaje atabakiwa na Benjamini peke yake? Atakuwa ni dhaifu yule baba, atakufa mapema. Wanaongea mara kafika, wakakamata wakamtia kwenye shimo, kamata shimo, wanataka kummaliza. Wakajua wanajadili huku, mmoja akasema sasa tufanyeje? Wewe bwana, tumalize kazi hapa, tuue. Mara ndio wafanyabiashara wa Kiishmaeli wanapita pale. Wanafika pale wanamkuta, ehe, vipi? Wasema tenda hiyo. Nyie sema nataka watumwa. Mnaondoka naye Misri, bebeni huyo, tupeni hela kidogo. Vipande 30. I don't know, vya fedha, vya dhahabu, wakatoa wakawapa, alafu jamaa wakamchukua kama mtumwa, wakaondoka naye Misri. Walivyoenda Misri, Wakamuuza kwa msaidizi wa Farao anaitwa Potifa. Katika nyumba ya Potifa kama mtumwa. Ameingia kwa nyumba ya Potifa huyu ambaye damu yake ukiangalia ndani yake kuna vinasaba vya Yakobo, kuna chromosome za Yakobo na za Lea. Za Yakobo unajua kabisa zimetoka kwa Isaka, kwa Isaka zimetoka kwa Ibrahim. Ibrahim ni prophet wa Mungu, ni mtu wa Mungu. Kwa hiyo ameingia tu ndani mule, Potifa akaanza kufanikiwa. Alipokuwa anamfanyia usafi, anamwoshea vyombo, anamfulia nguo, anadeki, ghafla Potifa akaanza kufanikiwa. Ukikaa na houseboy au house girl, miaka inaenda, hata hujawahi kununua tofali hata moja, muondoe. Kama house girl huko hapa, manake uanze kuomba sasa. Kama unanisikia house girl huko hapa, house boy, anza kuomba. Unatakiwa house girl au house boy, ukiingia kwenye nyumba ya mtu, yule mtu afanikiwe. Sio unaingia ndio mikosi inaanza. House girl anaingia ndani au house boy akifika tu, mara mtoto kaugua, baba kaugua, mara hatujakaa sawa sawa, da unasema ya afadhali ya jana kuliko leo. Yaani mara sijui gari pancha, mara sijui injini imenoki. Yaani vitu vinaanza kupukutika kimoja baada ya kingine. Ghafla unaanza kuona hata mtiririko watu kutoa zaka unapungua. Usimhukumu. House girl kaingia, ana mambo yake huko ndani. House boy kaingia. Mchunguze house boy wako leo, mchunguze house girl wako leo, mchunguze hata dereva wako anayekuendesha. Tangu ameingia unafanikiwa, unaporomoka? Na wewe house boy, dereva, house girl, uko hapa unanisikia, ninakupa changamoto, anza kumtafuta Mungu, anza kuomba, funga, omba, mwambie Mungu, yaangalie maisha yangu, nataka bosi wangu napomtumikia afanikiwe na mimi pia nifanikiwe. Uwe hai. Yusufu akafanikiwa. Katika mafanikio ya Potifa, mama au mwenye nyumba, mke wa Potifa, akampenda Yusufu, akamtamani Yusufu, akatamani kutembea naye. Historia ndefu hii. Siku moja akamvizia, akataka kumbaka ndani. Akamwambia kabisa, lala na mimi bwana, handsome boy. Yusufu akasema siwezi kufanya kosa kubwa namna hii nimkose Mungu, haiwezekani. Wakaja anataka kuchomoka, akamwachia kanzu na nguo mle ndani, pap, Yusufu mbio. Hivi leo hii umekaa kwenye nyumba ya malkia, baba hayupo, akiondoka wiki nzima haji, wewe unashinda na mama tumo ndani. Mara mmeenda bustanini, mmetoka, mmeenda supermarket, mmetoka, alafu leo anakwambia njoo kitandani. Vijana wa siku hizi hiyo penalty haiachi, anaipiga haraka sana hiyo penalty. Tena anaweza akaipiga kwa mbwembwe kweli kweli. Yaani atataka kupiga kama Panenka, atafanya hivi, atakaa sawa sawa, atakaa hivi, atapinda, anataka aonyeshe uwezo anao kwamba ni mpigaji mzuri. Unaonyesha uwezo kwenye viwanja vya watu, utapigwa risasi. Hey. Yusufu akakimbia. Alipokimbia akaacha nguo. Mama akaona aibu, kanikataa na mimi nilikuwa namtaka, nina ubaya gani mimi? Kisaikolojia mama akawa affected. Baba anarudi nakuta mama kamule ndani, mume wangu umeniletea mtu wa aina gani mie? Nini? Yaani umeniletea jini sijui ni mzimu huu, mtoto malaya huyu, kuna nini? Nguo zake hizo hapo alikuwa anataka kunibaka leo. Ndio nikamkamata mimi nikamwambia leo utoke, na nikakimbia, nimezikamata hizo nguo kama ushahidi. Yusufu huyu huyo huyo. Baba hakuoji wala kuuliza, na mapenzi ndio hivyo, yana moto, yana kasi. Kaita askari haraka, kamata, tia gerezani. Kapelekwa gerezani, ndio kama kapata mlima wa maombi wa kumtafakari Bwana.
Ndoto zikaanza kumiminika kule. Akawaotea wafanyakazi wa mfalme ambao walikuwa wamefungwa kule ndani. Story ndefu. Amen. Ngoja tuishie hapo. Lakini katika ndoto hizo zikamuinua, hatimaye Farao akampandisha akaja kuwa, akatolewa gerezani akapandishwa akaja kuwa waziri mkuu wa Misri yote. Na akaveshwa pete, na mfalme akatangaza nchi nzima, nchi nzima, mkinitoa mimi anayefuatia ni Yusufu. Uwe hai. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na kitu ndani ambacho Mungu alikiweka. Na iko kitu hakijaja ghafla, kimetokea huku. Sema amen. Lakini angalia haya mapito anayopitia, haya mapito. Yaani haya Mungu alipata ni mapito yale ya kutamaniwa tamaniwa yale. Ya kukosea kosea yale. Basi juu Yusufu huyu Ibrahim nani yake huyu? Nani yake Ibrahim Yusufu? Maana hapa baba huyu babu yake ni Isaka na huyu Ibrahim. Maana Yusufu baba yake ni Yakobo na baba Yakobo ni Isaka. Kwa hiyo Isaka ni babu wa nani? Wa Yusufu. Na Ibrahim anamhitaji? Eh? Babua? Eh?
Baba mkubwa.
Baba mkubwa. Anamwita baba mkubwa. Sijui kama imekaa sawa. Kitukuu. Kwa hiyo Yusufu anamwita Ibrahim kitukuu au Ibrahim anamwita Yusufu kitukuu? Eh? Sasa angalia kitukuu anapitia challenge za nani? Hayo unayopitia hayajaanza leo. Kuna mahali anatakiwa yabomolewe. Uwe hai. Uwe hai. Basi hatimaye Raheli akapata mwingine akamwita Benjamin wa 12, kitinda mimba kwa Yakobo au kitinda mbegu wa Yakobo, Benjamin. Maana ukisema kitinda mimba hapa wakati huu kwa vuruga vuruga, kitinda mbegu. Yusufu akamzaa Manase, Yusufu akamzaa Ephraim. Na maisha ya Ephraim baadaye na yeye alikuwa hovyo sana. Roho za kina babu kule za kina Nahori na Tera. Kitabu cha Hosea kinamtaja Efraimu alikuwa ameshikamana sanamu sana, anaziabudu. Familia yake yote ni miungu. Huyu Efraimu wa nyakati hizi huku. Roho Benjamin, uzao wa Benjamin hapa akapatikana mfalme Sauli. Mfalme Sauli ambaye baadaye Sauli alifanya sana vita na mtoto wa Yuda, Daudi, kwenye vita ya kifalme. Sauli akashindwa, Daudi akachukua nafasi. Lakini angalia wanapotoka, ukisoma ovyo ovyo unachanganyikiwa, ujui wapi ametokea wapi. Mtu anatoka kwenye uzao wa Benjamin anakuja kwa Yuda, anatoka mama mdogo anakuja kwa mama mkubwa, anatafuta ufalme. Uwe hai, uwe hai. Sasa roho hizi za vizazi zinaweza kuzuia mambo yetu yasifanikiwe, zinaweza kuzuia uzao wako, zinaweza kuzuia uchumi wako, zinaweza kuzuia maendeleo ya elimu yako. Kama babu wa babu yako au bibi wa bibi yako alikorofisha huko nyuma, haijalishi ni miaka mingapi, hata kama ni miaka 200 nyuma, roho huwa haifi. Roho huwa haifi, inatembea. Mwaka juzi pale Jerusalem, karibu na ukanda wa Gaza, wanaofuatilia mambo ya theolojia walikuwa wanapambana kutaka kujenga sinagogi kubwa, hekalu kubwa kama lile la Suleiman lirudishwe, alafu lisimamiwe na Waebrania wenyewe na wa taifa la Israeli wenyewe. Lakini wakawa wanatafuta Walawi wa kulisimamia, Walawi wa kulisimamia, makuhani watakaoongoza ile ibada pale sasa hivi Yerusalemu. Amen. Hii ambayo vita walikuwa wanapigana vita kati ya Wapalestina na Waisraeli. Sasa wanasema tutawapataje? Na Wayahudi wamesambaa nchi nzima, hata kama wako mle ndani, lakini tunataka watu ambao ni genuine kabisa, makuhani. Tunawapataje? Na ni miaka mingi imepita. Walianza mchakato wa kutafuta kabila la Lawi wanaoitwa sisi ni Walawi. Wakawa wanatafuta, wanachukua damu, wanapima chromosome zao. Chromosome za Walawi ziko tofauti kabisa na Wayahudi wengine. Hiko ndio kitu cha kushangaza ambacho Mungu amekitengeneza. Kwa hiyo wakawa wanawatafuta, wanapima, pana hapana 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 hapana. Sijui kama wameshaanza kuwapata, sijafuatilia kidogo, lakini kama wameshawapata ndio wanataka sasa wakabidhiwe kama Walawi, makuhani pia humo genuine watakaosimamia taratibu za ibada zote kwenye hilo jengo jipya au kwenye hilo sinagogi ambalo wamelijenga. Bwana asifiwe sana. Sasa vivyo hivyo, hata kama babu yako wa babu yako au bibi yako bibi yako amepotea, amefariki miaka mingi hata zaidi ya 200, elewa ndani ya damu yako yupo. Yupo. Narudia tena, kama kuna mahali alikorofisha katika maisha, aliharibu haribu, ile roho inakudai wewe. Hauwezi wewe kuwa bilionea kwa sababu babu yako alishazuia. Hauwezi wewe kuwa na uzazi kwa sababu babu yako alishazuia. Hauwezi wewe kufanikiwa kuwa mtu fulani kwa sababu bibi yako au babu yako alishazuia. Inawezekana kwa misingi waliokuwa wamejiwekea ya kuabudu. Unaona, Mungu anamtoa Ibrahim katika nyumba ya babu yake na baba yake, mzee Nahori na mzee Tera. Anamwambia nenda mahali ambapo mimi nitakubariki na kukuzidisha. Kwa misingi ulionayo hapa huwezi kuongezeka, huwezi kuwa tajiri, huwezi kuzaa. Anamtoa kule, maandiko yanasema Ibrahimu ameshikwa na ile roho ya kuondoka, anatembea hajui anakoenda, yuko na mke wake wanaondoka. Wamefika mahali hapa stop, kasimama. Anasema sikiliza, jina la Abrahamu linaishia kule ulikotoka. Jina la Sarai linaishia kule ulikotoka. Wewe utakuwa ni Ibrahimu badala ya Abrahamu, na Sarai ataitwa Sara badala ya Sarai. Baraka zikaanza kuonekana kwa Ibrahim na Sara. Muda unaenda, Mungu anamtokea sasa na kupatia mtoto wa kiume. Ingawa katikati hapo pesa zimekuwa nyingi, dhahabu nyingi, mali nyingi, kila kitu, vitu vimejaa ndani, nyumba, viwanja. Mama akachanganyikiwa, nina miaka 90, wewe una miaka 100, tutakufa, naye atakayerithi hivi. Nenda kwa house girl. No, issue sio wazo la mama, roho. Ni nini? Roho. Roho. Alipoenda tu kule tayari mambo yameharibika. Wajukuu yakawapata hayo hayo. Kina Yakobo. Unapitia nini sasa hivi? Tafakari. Unamjua babu yako? Unamjua babu wa baba yako? Ushawahi kuwa na historia ya babu wa babu yako? Au unasikia tulikuwa machifu? Wewe ni ukoo wa machifu. Tulikuwa watu maarufu sana hapa maeneo yetu haya. Unaelewa nini kuhusu mama yako, kuhusu bibi yako, kuhusu bibi bibi yako? Unaelewa nini kuhusu jina lako? Kwa nini umepewa jina la bibi? Jina lako nani? Mwanakwerekwe.
Ilikuwaje? La bibi hili. Jina lako nani? Zondo Zopata. La nani? La babu. Haya, Zondo Zopata babu kalipatia wapi? Na ilikuwa kuwaje akapewa hilo jina? Unajua maana yake? Mimi najua tu. Umerelax kisa una gari moja, umerelax kisa una nyumba, una watoto, haujui kuna baraka kubwa ziko mbele ambazo Mungu anataka uzipokee utakapovunja hizi connection mbaya hapa. Kuna vifo vingine vinakuja ghafla kama matokeo ya wazee wetu waliokorofisha huko nyuma. Kuna wazee, mababu, mabibi wameweka maagano na nguvu za giza na mizimu, hawavuki miaka 60. Wakishafika miaka 50 wanadondoka. Wengine wakifika miaka 30 wanadondoka. Yaani unashangaa miaka 30 wao wanakufa kufa, wanakufa kufa, hawavuki. Na ukichunguza magonjwa yanayowaua yanafanana. Yanafanana. Mifupa, miguu kuvimba, maini, figo, kansa. Hamna jambo jipya. Kwani Ayubu aliteswa na nini? Si alikuwa majipu yale? Ingekuwa leo hii madaktari wangetupatia ripoti nyingine ya ugonjwa wa Ayubu. Majipu, vipele, anajikuna na vigae. Wangetuambia ugonjwa aliokuwa nao. Sasa angalia yanayoipata familia yako, angalia yanayokupata wewe. Usiyachukulie kawaida na usiyachukulie poa. Kuna mahali yametokea, kuna mahali yametokea. Leo ninataka tuvunje kila misingi mibovu juu ya familia yako. Nimewaambia ndugu zangu, nimewaambia wengi wetu tunazaliwa tunapelekwa maeneo yasiyofaa. Kwa waganga tunashonewa ilizi, tunatamkiwa maneno. Kwenye makaburi tunafanyiwa sala za ajabu ajabu. Kwenye miti mikubwa, wengine hatujui kwa sababu tumeshakuwa wakubwa na tulipelekwa tukiwa wachanga, wa mwezi mmoja, miezi miwili, wa wiki moja. Unajua nini pale? Anayejua hapo ni mama yako au bibi yako au na huyo mlezi aliyekupeleka. Wewe hujui kitu, unakuwa tu uelewi chochote kile. Ulipokuwa tumboni haufahamu kitu. Unazaliwa, unakuwa, unalalamika tu, mimi maisha yangu hayaendi, nikipata mchumba ananiacha, nikipata mchumba ananiacha, yani hata sielewi elewi, sielewi elewi, magonjwa, yani mimi hata sijui kwa nini. Unatubu we, unaombewa we. Tatizo sio kutubu, tatizo sio kuombewa, kuvunja ile misingi. Mungu aliponifunulia hili, nikatamani siku ifike haraka. Nikatamani kama hiki kitu yani kiendelee kufundishwa, kusemwa na kusemwa mpaka kuingie vizuri, ifike mahali ukiwa makazi kwako, umeita familia yako, munabomoa misingi yote mpaka msioijua. Natamani ufike makazi kwako, umshike mkeo mikono, umshike mumeo mkono, munavunja hizo roho. Shika wanao mikono, munavunja hizo roho, hata kwa mafungo. Mungu yuko serious na watu walio serious. Mwambie mwenzako, mwambie tena, mwambie tena wa nyuma yako hivyo hivyo, alafu muulize, je, uko serious na Mungu?
Nataka leo uwe serious na Mungu. Kama umenielewa sawa sawa, uwe serious leo na nani? Na Mungu. Na waza namna ambavyo umezaliwa kati ya kizazi ambacho ni cha waabudu miungu, wana miungu zaidi ya 200. Kisu Mungu, ua Mungu, akionekana popo ni Mungu, ng'ombe Mungu, wale jamaa zetu wengine tembo Mungu. Lakini hata sisi wengine tunaitwa Wazalamo pia. Mnafahamu? Mimi nimekaa na Wazalamo. Wazalamo sijui kama miaka hii, miaka ya nyuma ile, kama Kibaha pale walikuwa wana vibanda vyao kila kwenye nyumba, unakuta nyumba, huwezi kupita nyumba 5 10 za Mzalamo nyuma hakuna kibanda cha Kinyamkela. Kuna kibanda cha Kinyamkela kimejengwa na Mwanambago, miungu ya Kizalamo. Mwanambago amechongwa chongwa pale kisanamu kimewekwa. Unakuta wanamwaga humo mchele, wanamwaga ndimu, wanaweka na visadaka vishilingi visenti 50, senti 20. Ile kipindi tunaita sumni. Sijui kama mmesha kutumia sumni wale hivi kizazi cha sasa hivi. Senti 50, senti 20, senti 10, senti 5 ile ambayo imetobolewa katikati. Unavikuta kule vimewekwa. Kule ukanda wa baba zangu kule wanaita Nyaruju, Kagera, Bukoba. Nyaruju, vibanda vile vinajengwa kule, afu kuna vitu vinakuwa vinawekwa mule, kunafanyika ibada kule ndani. Nyaruju. Wanaingia huko, wanaongea ongea maneno, wanaweka visadaka, wana vini, sijui wanaweka na vindizi vitu gani. Unazaliwa kule kama Ibrahim. Unakuta ule mtindo wa ibada kama Ibrahim. Alafu Mungu anakuambia leo, toka mahali ulipo, nataka nikubariki. Umetubu sana, hauna makosa. Umeomba sana lakini unakosea uombi nipasavyo. Tatizo liko hapa. Vunja hizi connection zao za ibada, vunja hizi connection zao za mizimu, vunja hizi connection zao za magonjwa. Nataka nikulete mahali penye afya, mafanikio, baraka na kila aina ya baraka zako leo upate kuzipokea. Nisikie mee yako ya kishindo. Nisikie mee yako ya kishindo. Nataka leo baada ya kutoka hapa, chochote utakacho Bwana akupatie kirahisi. Bwana akupe kirahisi. Bwana akupe kirahisi. Mtumishi wa Mungu, vita imekuwa kubwa sana kwangu. Mapambano yaishi, usiku vita, mchana vita, mume wangu hatuelewani, mke wangu hatuelewani, nimekuwa ni mtu wa kutupo tupo kama mpira kuachika achika tu. Yani mapambano mapambano, vita, sina hamu ya kutaka kuoa wala kuolewa. Tatizo nyuma. Bibi yako alishije? Bibi yako alishije? Jina lilokuwa la nani? Kuna vitu lazima tuvikatae, tuvivunje ili maisha yetu yapate kwenda mbele. Baba yangu mchungaji, I don't care. Nimeelewa katika familia ya kichungaji kwa I don't care. Baba yako mchungaji, then sawa, mchungaji alafu kakusaidia nini? Hata wewe unaweza kuwa mchungaji. Nenda School of Theology. Miaka yako mitatu basi utapata degree yako na kuwa mchungaji. Lakini nakusaidia nini kama hujabomoa huko? Anazungumza mambo ya kiroho. Mchungaji hapa anahusika mwenyewe kufunguliwa hapa. Askofu anatakiwa afunguliwe hapa. Mtume, mwalimu, mwinjilisti, nabii afunguliwe hapa. Yaani kila mmoja mpaka mshirika anatakiwa hapa afunguliwe hapa. Sema amen. Kwani hujaona ukorofi wa wachungaji huko nje? Hujaona ukorofi wa maskofu huko nje? Bwana wanakorofisha sana tu. Fujo nyingi tu. Haujaona? Haujaona? Wewe hujamuona mchungaji anakwenda mganga wa kienyeji? Mchungaji anakwenda kupigwa chale? Hujamuona mchungaji ameishiwa kabisa imani, hana chochote, anakwenda kwa sangoma, anasema nisaidie dawa, nataka nikazindike kanisa. Mimi nishawahi kumwombeaga mtu hapa. Eti Yesu hayupo, sasa wewe unaenda kuzindika kanisa. Mganga. Sasa ukimtafuta huyu utagundua alienda school of theology, shule ya theolojia kwa sababu alikuwa anatafuta nini? Maisha. Akafanya kule, akaja akaitwa mchungaji, lakini sio mchungaji kwa wito.
Kuna mchungaji wa mshahara alafu kuna mchungaji wa wito. Hawa ni watu wawili tofauti hawa. Amen. Watu wawili tofauti. Ni kama vile walivyowaamini ndani ya kanisa. Kuna waenda kanisani alafu kuna watu walio rohoni, waamini hao. Unasikia? Kuna waenda kanisani alafu kuna watu wa rohoni, waamini hao. Waenda kanisani Jumapili ikifika tu, tafutie nguo yangu mpya, sina viatu vya kanisani, sina nguo ya kanisani. Waenda kanisani wakiingia nyumbani mwa Mungu wanaangalia muda, wanaangalia muda wa kuabudu, anafikiria watu wanaowadai. Muda wa kumwimbia Bwana, tumbo lake linakuwa ndio kompyuta, anaanza kukotoa, anapiga mahesabu wanaowadai, anaorodhesha majina yao yote kwenye tumbo hapa. Wakati wengine wanaabudu, anasema 1 2 3 4, Hamisi, Juma, Antoni, Neema, 200,000, 300,000, 400,000, 600,000, nikijumlisha hapa inakuwa 2,000,000. Yes. Mtumishi, mbona amalizi ibada mapema? Anafanya hivi kidogo, baadaye anaanza tena. Yaani huyu hata kuja kuzama kwenye roho hata siku moja. Hutakuja kumuona anazama rohoni kwa sababu yeye ni mwenda kanisani. Kuna mwenda kanisani alafu na mtu wa rohoni. Muulize mwenzako, wewe ni mwenda kanisani au ni mtu wa rohoni? Waenda kanisani lugha zao zinaeleweka. Hey, tuwai jamani. Sasa mimi leo kidogo nina appointment. Tuombeeni. Na mimi niombee. Hiyo ndio aina ya watu waenda kanisani. Sasa sihitaji mwenda kanisani, nahitaji mtu wa rohoni. Na mtu wa rohoni ananielewa ninachokizungumza kwa habari ya misingi mibovu ya vizazi. Ni ombi langu hili, umefika hapa, tumbo lako la kizazi lifunguliwe. Ni ombi langu hili, umefika hapa, uende ukavae shela, suti ya harusi muda si mrefu. Ni ombi langu hili, umefika hapa ukapate kazi nzuri ya mshahara mkubwa kwa jina la Yesu. Ni ombi langu hili, tumbo lako likapokee mapacha kama vile ilivyokuwa kwa Rebeka, wakawa Yakobo na Esau wako ndani kwa jina la Yesu. Ni ombi langu hili, uchumi wako ukawe mkubwa sana kuliko ulivyo leo kwa jina la Yesu Kristo. Ni ombi langu hili, lolote ambalo limekufunga kama matokeo ya maagano ya vizazi vya nyuma vinavyokuhusu, hayo maagano yavunjike. Hayo maagano yavunjike. Hili ni ombi langu, hayo maagano ya vizazi juu yako yavunjike haraka kwa jina la Yesu Kristo. Kuna maagano yamewashika yanawafanya amuishi miaka mingi, amuishi miaka mingi, hamuoni wajukuu, hamuoni vitukuu. Hayo maagano yavunjike kwa jina la Yesu Kristo.